Tumalizane nayo habari nimeiona kwenye ukurasa wetu wa Instagram @AFMradiotz wameiweka hii habari imewekwa pale na huu mwandiko mkiuangalia kwa bwana Omari Omari Koge, mzee wa sufuria kabisa.
Mzee wa sufuria.
Sawa. Tuko naye mzee wa sufuria jamani, ndio leo yuko nyuma ya kamera. Mambo mazuri. Habari leo gwiji la habari nchini Tanzania wameweka habari, wanasema bibi Sangoma wahukumiwa kifo.
Yaani ni bibi na sangoma.
Bibi na Sangoma, ukishaambiwa bibi maana yake bibi huyo hapo kuna jambo limefanyika.
Bibi ni bibi.
Ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania, hebu ngoja tuvae na miwani tuone haya mambo. Maana bibi lazima anahusishwa na mambo ya uganga. Unaambiwa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Geita imewatia hatiani na kwa hukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Yaani wanyongwa mpaka mavi yawatoka. Watuhumiwa watatu kati ya wanne katika kesi ya mauaji namba hiyo hiyo ya mwaka 2024 iliyoanza kusikilizwa Januari 7, 2025. Watu waliohukumiwa adhabu hiyo ni Teresia Ruedeka mwenye miaka 73, dada wa marehemu, Mateso Joseph mwenye miaka 23, mtoto wa Teresa Luhendeka, na Elias Galao mwenye miaka 49, mganga wa kienyeji. Wote wamepatikana na hatia ya kula njama kushiriki kumuua Joyce Luhendeka miaka 51, Msukuma, mkazi wa Ikobe, wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Mbali ya hukumu hiyo, mahakama imemwachia huru Dogan Burudeba yeye miaka 44. Sasa wakili Piana wameeleza mahakama kwamba Oktoba 11 washtakiwa hao walimuua Joyce Luedeka akiwa nyumbani kwake kwa kumkata na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake, kosa ambalo ni kinyume cha sheria. Anko Bike walienda wakafanya huo mchezo na kusema walienda wakafanya na utetezi, baada ya utetezi wote mahakama ilijiridhisha pasi shaka yoyote kwamba walitenda kosa la kumuua Joyce Luedeka na kwa hukumu adhabu ya kunyongwa hadi mavi watoke wafe. Yani manake kwa sababu unanyongwa mpaka ngama. Yani ili kuhakikisha kwamba mtu kafa na mnyongaji. Ndio.
Nafikiri huu ni unyama uliopitiliza na sijui binadamu tumebadilika vipi na roho. Nafikiri tumekuwa tukihitaji maisha ya shortcut zaidi kuliko kufanya kazi na kupambana. Sasa ukija ukiangalia kwa undani zaidi, inawezekana ni huyu sangoma tu amewadanganya hawa kwamba ukimtoa ndugu yako ukimuua, tukipata labda viungo vyake utakuwa tajiri, au ndugu yako bwana huko sababu ana mali. Sio, naelewa vizuri.
Afu wanasema baada ya kumuua Anko Bike, yani walimkata viungo vyake vya siri. Sasa baada ya kukamatwa hawa, mtu kaenda kakutwa na viungo. Haya, wewe viungo hivi vya nani? Si umenielewa? Yaani mtu amekamatwa kabisa, aliambia haya hivi viungo vya nani hivi viungo mbona inaonekana kama vya Luedeka? Wale wamekamatwa wakiwa na viungo vya siri.
Viungo vya siri.
Anaulizwa haya hivyo vyombo vya nani? Vyombo. Maana hivi vyombo vioni hivi hivi tu. Vyombo vinafichwa sehemu mbaya, havionekani. Mpaka mkanda mwingine mtu anavaa mkanda juu kuficha vyombo.
Subhanallah.
Haya, mtu vyombo anavyo. Unaulizwa haya hivyo hizo mali za nani Anko Bike? Hebu saidia, ndio.
Mtu vyombo kavitoa kwenye kabati.
Hizo mali za nani? Saidiane. Msikilizaji nalete ujumbe hapa 0755 096159.
Mimi nafikiri
Wamekutwa na sehemu za siri za huyu mama.
ifikie wakati kwanza tuwe na huruma na utu.
Pia tuogope sehemu za siri.
Na pia
Wewe unajua sehemu za siri Anko Bike, unaenda unazishika hivi kweli kabisa wewe.
yani kwanza
Chana kura.